Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba dawa muhimu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara zinapatikana, dawa za kutibu maambukizi ya bakteria antibiotics zipo, dawa za kupunguza maumivu kwa mfano paracetamol, Panadol nazo zipo. Tuna dawa kwa ajili ya kina mama kwa ajili ya uzazi salama, dawa za kuzuia mama mjamzito kumwaga damu wakati au baada ya kujifungua, oxytocin sindano ipo, lakini pia magnesium sulfate kwa sababu tunataka pia kupunguza vifo vya kina mama wajawazito. Kwa hiyo pale mama atakapopata labda kifafa cha mimba pia dawa hizo zipo. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisisitiza na ndiyo maelekezo yangu kwa hospitali zote za wilaya na vituo vya afya, kuanzisha mifuko ya dawa, Drug Revolving Fund. Wasitegemee kupata hela ya dawa 100% kutoka serikali kuu, kwa sababu wananchi wanachangia huduma za afya. Dawa sio bure isipokuwa kwa makundi yale matatu: wanawake wajawazito, wazee wasio na uwezo na watoto wenye umri wa chini ya miaka 5. Kwa hiyo ninachotaka kusisitiza na kuelekeza hospitali zote za serikali nchini ni kuhakikisha wanaanzisha mifuko ya dawa. Na mapato, vyanzo vya mapato ya mifuko ya dawa ni mapato yote yatokanayo na mauzo ya dawa, mapato yote yatokanayo na vipimo vya maabara, pamoja na mapato yote yatokanayo na vipimo vya radiolojia, kwa mfano X-ray, ultrasound machine, CT scan kwa hospitali kubwa. Na bado nitakuja na chanzo cha nne, lakini sasa hivi tunataka angalau fedha zote kutoka vyanzo vitatu viwekwe katika mfuko mmoja ili sasa tuweze kuwa na uendelevu wa fedha za dawa. Lakini wito pia kwa wananchi, hususan wananchi wa Mtwara, kadri serikali inavyoboresha utoaji wa huduma za afya pamoja na kuimarisha upatikanaji wa dawa, matibabu ni gharama. Kwa hiyo ninawahimiza wajiunge na mifuko ya bima ya afya ili waweze kupata huduma za matibabu bila ya kikwazo cha fedha, kwa sababu tumeona mwananchi anapopata mgonjwa anaenda kuuza shamba lake, mwingine anauza baskeli, mwingine anaenda kuuza fanicha zake, kwa sababu matibabu ni gharama. Ili tuweze kumudu matibabu ni lazima tujiunge na mifuko ya bima ya afya. Tuna mfuko wetu wa taifa wa bima ya afya NHIF, lakini pia kuna ambao wameanzisha vifurushi, lakini wameanzisha bima ile ya wakulima, ushirika afya na bima ile ya watoto. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo ningetaka kulisisitiza.